Tukio hilo limetokea majira ya alfajiri Oktoba 4 mwaka 2023, ambapo mganga mfawidhi wa kituo cha afya Bihuna Dr. Deogratias Mtaki amethibitisha kutokea kwa vifo vya watoto hao, ambapo Doto Yohana alipokelewa kituo cha afya majira ya saa 10 alfajiri akiwa tayari amefariki, na baadaye saa 12 walimpokea Kulwa Yohana akiwa mahututi, ambapo alipatiwa matibabu lakini alifariki majira ya saa 3 asubuhi. Chanzo cha vifo vyao kikitajwa kuwa ni dawa za asili walizotumia zilizoleta madhara.
Dawa yenyewe waliopewa ni ya kupaka, wakapakwa, wameendelea hivyo. Baada ya siku 2 tatizo ndo likaanza kubadilika. Sasa wale madaktari wakatuambia kwamba kwa kweli hao watoto inaonekana zile dawa zimezidi zikabadilika zikawa sumu, zimeingia kwenye maini zikaharibu, ndio maana walikuwa wanatapika damu na kuharisha damu.
Hata hao waganga wa jadi na wenyewe wasio wanaingilia mipango mingine ambayo imepangwa na Mungu, kwa sababu Mungu ndio anayemuumba mwanadamu, ndio anayempa viungo vyote.
Mkuu wa wilaya Bariadi Simon Simalenga amefika eneo la tukio na kukemea kitendo hicho na kulitaka jeshi la polisi kumsaka mtuhumiwa ili achukuliwe hatua.
OCD, taarifa hii unayo? Huyo mganga apatikane, awe amekimbia ameenda wapi apatikane, na mke wake mmeshampata, si ndio? Ndio. Huyo mke wake akae ndani na mpaka huyo mwanaume huyo mganga apatikane. Hiyo ni kesi ya mauaji kama ya zilivyo nyingine, wapelekwe mahakamani, sheria ichukue mkondo wake.
Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.